Hapa tena mashine inazidi kusonga mbele, lakini bila kumsahau mtaalamu anaweza kumuita George Communication. Huyu jamaa anapatikana pale Iringa njia, yani pale Iringa mitaa ya Migori. Naye pia ni muuzaji wa movie kwa bei jumla na rejareja, lakini bila kuweza kusahau anatoa huduma M-Pesa, Tigo Pesa, kuweka movie katika memory card na flash disk kwa bei nafuu, sawa na bure. Kwa hiyo George Communication kwa kazi yote pale Iringa mitaa ya Migori. Huyo ni mmoja kati ya wakala ya kuweza kuwasaka. Hii hapa ni 134. Moto bado unazidi kusonga na shughuli ni nzito. Wakati wa Japani wanapanga mikakati yao ya kuweza kudhibiti hao wanaweza kujiita Black Agent au mbweha weusi. Jamani, nyie pia wao katika mipango ya kuweza kutafuna na kuzidi kusonga mbele. Tulishaweza kufanikiwa kuweza kumuona mkali unaweza kumuita Shenkwan. Baada ya kuweza kukutana na mkali unaweza kumuita Tien. Chinka yuko na binti ambaye bado hajaamini kwamba mwanamke yule ni salama kwake ama si salama, kwa sababu kuna message ambapo anakuwa akiweza kuzitupa kisirisiri akisema kwamba ni msafiri, lakini sidhani kama kuna ukweli ndani yake. Na kule alipokuwa mkali Tien, mmoja kati ya vijana ambao aliweza kuwasaidia, pia ni spy wa Kijapani, kwa hiyo anawapeleka kubaya. Kama hata kwa makini inaweza ikaleta shida. Black Fox ndio hii hapa 134. Mbweha weusi ni shughuli.
好戏开始了，
Kama alivyoweza kuambia, kuja kwako kazi yako ni moja tu,
非常不能露出马脚。
fanya kila kitu kupitia moyo wako,
之后，为了剥夺他们的，
na ushindi ni lazima tuweze kupata.
牺牲几个我们
Watu na makundi kila kona,
也是没关系。
na mpaka sasa hawaelewi chochote kuhusiana nami. Kwa hiyo naamini njia rahisi ya kuweza kuwapata ni kutokana na mpango walioweza kuupanga baadhi ya vijana waliokuwa wameweza kuwatega. Sasa binti inatokea Japani kuweza kuingia hapa. Vuka alikuwa na mpenzi wake ni Chinka wakati yuko Japani. Sasa sijajua nao binti pia ni Mjapani au naye pia alikwenda kusomea tu Japani. Ndio anatimba hapa leo. Na Chinka kumbuka alimuona binti akahisi labda amemfananisha na mpenzi wake. Lakini ndio yeye. Kijapani anakifahamu vema zaidi na ni hatari. Sasa yuko ndani ya China. Baada ya kipindi kirefu anaripoti kuweza kukutana na Mheshimiwa General kiofisini.
お父さん、ただいま。
Alimpa heshima yake.
街の様子はどうだった？
お父さん。
Kitu gani kilichoweza kuleta huku?
これは戦争だ。彼らは我々の敵だ。
Majukumu yako ulipaswa kuweza kuyafahamu toka ukiwa nyumbani.
殺すの。
Lakini sidhani kama kuna ubaya mimi kuweza kuwa hapa.
装った工作員。
Na ni tatizo kubwa.
笑顔は？
もういい、言うな。
Wapaswa kuweza kunisikiliza. Ustahili kuweza kuwepo hapa. Lazima kuhamishwa na kuweza kupelekwa sehemu kwenye usalama zaidi.
いやだ、私は記者だから。ここで会うたすべての真実。
Niko hapa kuweza kutimiza majukumu yangu.
ユミ！
Yimi kaondoka.
娘を守ってやれ。
Huyu binti mpuzi kweli. Hebu mfuatilie uweze kujua ni wapi anapoweza kuelekea na uweze kumwekea ulinzi wa kutosha popote anapokwenda. Huko sasa kwa vicheche, Shenkwan pamoja na Kicheche wanaweza kumuita Tian. Wanazidi kusonga mbele. Kuna kambi moja mbele uliweza kuiona, lakini kupita pale ni shughuli. Hawezi kupita hivi hivi.
不会。
Haiwezekani. Sababu wao ni Wachina na ni watu ambao wanatafutwa sana.
什么？
Sasa kupita mpaka kuweza kusonga mbele ili kuweza kukutana kina Chinkai na shughuli, kwa sababu kuna mahali walipanga kuweza kukutana, kuna kazi muhimu ya kwenda kufanya mbele.
我会说日本话，你怎么借？闯闯。
Lazima tupite. Tapitaje sasa?
目的。
Shenkwan Moga anaambia njia ipo.
中文
Wapaswa kuweza kunisikiliza kwa kila kitu ambacho nakisema.
能行吗？
Sababu tutakapoweza kufanya kosa wote tutaangamia. Kumbuka kuna wenzetu tumeweza kuacha nyuma. Basi binti alichukuliwa na usafiri wa gari akiwa na dereva mmoja. Muuliza ni wapi unapoweza kuelekea.
なければならない。すみません。
Kuna mahali binti alikuwa anahitaji kuweza kufikia. Sasa wakati msafara wa gari unasonga, Tieni pamoja na Shenkwan, hii gari ilifanikiwa kuweza kuiona. Ndani ilionekana kuna dereva na mtu mmoja, wakaona inaweza ikawa ni simple wao kuweza kupita pale, kwa sababu inaonekana mtu ni mtu mkubwa. Kupitia hao watapita pale kwenye ile geti. Sasa ni lazima kuweza kuizuia gari. Kivipi basi? Mwamba na daga zake sababisha pancha kwenye tairi. Binti akawa na pressure, akauliza kuna tatizo gani? Sijaelewa. Labda nishuke na kuweza kutazama kuna nini kimeweza kutokea. Jamaa akatoka kwenye gari. Oya, twende. Huyu bibi harusi wetu huyu.
Kucheki ni pancha. Pewa moja. Kazimishwa gari. Mama chini ya ulinzi. Ni surprise. Akina nani?
你是中国人，
Ina maana kwamba utufahamu?
我是日本
Ndio kwanza naona.
为什么？
Na sijajua sababu ya kuweza kunivamia nini.
人，反战同盟。
Kama kuna shida yote mnaweza kuhitaji niambieni.
我看
Kwa hiyo unahisi kwamba sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuibia?
我现在都已经被你们控制了，
Labda naweza nikawasaidia kwa hicho ambacho mnakihitaji.
到底要干嘛？或许我可以帮到。
Na pia inaweza ikawa ni tatizo kubwa kwa sababu hamjui ni mtu gani ambaye mnamwaresti.
他呢？他也是反战同盟的。
不是，但我希望你们不要伤害他。
Tunahitaji kuweza kupita pale.
把他给我扒。
Kwanza msachi wa binti.
是。还有，把轮胎给我换一个。
Sio kuweza kumwamini kabisa.
日本人，反战同盟的，
Wewe ndio utakayeweza kutupitisha pale.
一趟。
Na ukileta kiburi ni kwamba utakufa. Kweli?
告诉我，你们到底是什么人吗？
Angalia msije mkaweza kujutia mwisho. Tushajutia kwa mengi mno.
我为日本军队
Tunachokifanya tunaamini kabisa tupo sahihi.
灾难深表歉。
Kakagua kwenye buti ya gari, labda kuna kitu chochote,
你歉意不管，身上还有什么武器？拿出来。
na pia kumhakiki mtoto wake kwamba ana silaha yote.
啊
Hamna kitu huku bwana.
搜。
啊！
Msachi.
什么啊？
Nini? Msachi huyo mwanamke.
搜。
是。
Poa, hakuna shida. Binti akanyanyua mikono juu. Mwamba akamsachi. Haikuonekana na silaha yote. Hakuwa na pressure. Baba akavaa mavazi ya Kijapani kupita pale getini.
报告长官，
Yupo clear kabisa.
要是有呢？
Okay.
性命担保。
上车。
是。
Ingia kwenye gari tuondoke. Lazima kutii amri na masharti ya wanaume. Kuwavusha pale bastola na mwangalia jamaa yako kajichikichia.
庐山，你认识顾婷吗？
Nishakwambia kuwa naye makini huyo.
你也认识。
Akileta fiongo zozote tandika risasi.
你身手还不错呢。
Hapa hawezi kurupuka bwana. Shenkwa ya jamii lakini binti ana pressure. Sasa geti ndio ile hapa la kuvuka. Lazima uweze kuwa na pasi maalum ya kupita na unakwenda wapi. Wakastopishwa, mwamba ikabidi kuweza kujichikichia. Binti akaandaa pasi. Heshima.
身份証を提示ください。
Katoa kitambulisho. Karudishiwa ni salama. Ruksa kupita. Kumbe wanapitisha vicheche kuendelea na majukumu yao ya kazi. Mahali walipopanga kuweza kukutana na Chinka. Chinka pia kuna mambo anayofuatilia, kuna watu wake wa karibu ambao wanakuwa wakiweza kumsaidia katika mambo mengi sana. Alishaweza kusomea masuala ya jeshi Japani kule, na baada ya kuweza kurudi nyumbani ni black agent sasa. Hapa nafikiri ni babu kubwa.
告诉
Tunaweza tukakuacha hapa. Uhakika? Mnafikiri kwamba mko katika usalama? Mara bomba na binti alisachiwa hana silaha. Shenkwani kumbe kashang'ang'aniwa siku mingi na bastola yake imechukuliwa naye kaarestiwa. Kiba.
怎么称呼？
Unamaanisha nini?
大岛由美，
Namaanisha kwamba saa yote na muda wote mnawezekana kuweza kufa.
这辈子没服过几个人，你算一个。
Kwa sababu juu ya mipango yenu nishaweza kuifahamu.
方天翼，
Lakini sisi hatuna ubaya. Lengo letu lilikuwa ni kuhitaji kuweza kupita hapa na kuweza kutoka salama.
你就不相信我一枪打死你？
你要是打死我的话，早就动。
Ila kama una lengo la kuhitaji kuweza kutuua, tuwe tu.
王文渊，你可真不像是顾婷。
Hilo hatutaweza kuhofia. Lakini jukumu letu ni lazima kuweza kulikamilisha. Binti anataka kuweza kuonyesha kitu. Kwamba mnavyoweza kunifikiria ni tofauti. Kama teni pasi itawasaidia kuweza kusonga mbele zaidi.
或许能够
Na hapa mtaweza kunitambua kwamba mimi ni nani. Sivyo hivyo mnavyoweza kufikiria nyinyi.
把我打晕。
Labda huenda ikaweza kuwa ni msaada mkubwa kwenu.
做的事情，
Kwa hiyo kupitia hii nafikiri itaweza kuwasaidia. Huko mbele hata kama mkiweza kukutana vizingiti kupitia hii pasi mtapita popote pale. Kwa hiyo kuwaletea shida. Akawapa pasi yake, jamaa wakaamua kusepa. Zidi kusonga mbele zaidi majira usiku. Kamwacha mtoto wa kike pale. Bado na safari ndefu. Tian pamoja na Shenkwan. Lazima kuweza kufuata ramani kuweza kujua atakutana vipi na Chinka.
诺号会把他的位置会放。
Wewe tayari maeneo yote alishaweza kupita na sehemu ambapo alipanga kuweza kukutana tayari alishaweza kuwajulisha kwamba ni wapi anapoweza kuelekea.
目前
Kumbuka yuko na mtoto wake mpaka sasa.
好。
Jukumu la kazi yao ni lazima kuweza kukutana wote kwa sababu mpango ni mpango ambao ni mrefu. Huku alipoweza kufikia Chinka pamoja na mtoto wa kike, ilikuwa ni majira usiku. Hakuna hifadhi yote, hakuna mahali pa kuweza kulala, lakini kucheki hapa alikutana na blanketi. Kaona sio mbaya kama ataweza kumwandalia binti mazingira akaweza kujipumzisha. Yeye atajumuika na mambo yake mengine kwa sababu lazima kutoka na kuna mtu lazima kukutana naye. Shika, inafikiri itakuwa ni kwako. Kamtandikia na lingine hapa, utajipumzisha hapa. Sawa? Maana baridi ni kali mno. Vita imekuwa ni kali, majengo yameharibika, popote tu unaweka kambi. Jifunike usiogope. 134 hii hapa inazidi kusonga. Mawasiliano ikabidi kuweza kuhifadhi sehemu nzuri.
睡吧，明天还得赶路呢。
是和王连长他们见面吗？
嗯，
你过来吧。
Njoo jipumzishe pembeni yangu kama unasikia baridi.
不必，
Kaambia pana, mimi niko sawa.
快睡吧。
Wewe endelea kujipumzisha wala usio na hofu na mimi.
得了，
思成，要不我们
Lakini nastahili kuweza kushukuru kwa mengi.
凭
Umekuwa bora na muhimu sana kwangu.
的身份
Mpaka hapa nilipoweza kufikia, nafikiri sababu ni wewe.
在这里，实在感觉
Na sitamani kuweza kukaa mbali na wewe kabisa.
你怕什么？
Usiogope, utakuwa salama tu.
我每时每刻都在担心，无论是日本人还是那，
Natamani kuweza kufanya hicho mnachoweza kukifanya kwa ajili ya nchi hii.
要不我们不
Kwani wengi wanaweza kuangamia kila siku. Na sipendezewi na vifo vya watu wasiokuwa na hatia vinavyoweza kutokea kila leo.
战火的地方，平平静静的过日子，好吗？
Hili limeweza kupelekea mimi kuweza kupoteza watu muhimu sana.
谁不想平平静静过日子？
Chinka alimwambia ndio hivyo, lazima uweze kukubaliana na matokeo.
的事儿你都看到了。
Wale waliotangulia wametangulia. Huwezi kubadilisha matokeo wala kuweza kurejesha katika ulimwengu. Kwa sasa ni kuweza kuangalia maisha yako mwenyewe binafsi, utaweza kuwapigania vipi na sio kingine.
睡吧。
Mimi nahitaji kutoka kidogo, kuna mahali nakwenda, nisubirie mpaka nitakapoweza kurudi. Wewe lala. Subiria binti kwanza ajipumzishe ndipo aweze kuondoka, kwa sababu mahali ambapo anahitaji kuweza kwenda ni makutano ya siri.
他是处作之。
Na baadhi ya mambo anajaribu kuweza kuyakumbuka yale aliyoweza kupanga na wenzake, watu ambao wanampa support. Cheki binti kama ameshaweza kupitiwa, kawa ni wakati wake kuweza kuondoka. Mwita ni kimya, akajua tayari ameshalala. Sasa ni wakati wa kusepa. Kavuta bomba yake, wapi anapoelekea hatujui. Hiyo ni 134 wanaita Black Fox. 35 nini kinakwenda kufuata?
远方
Bado shughuli ni nzito, ikiwa ni mwisho katika 134.
爱情
Sasa 135 inakuja, tutapata majibu kamili zaidi.
呢？走
Wanaita Black Fox, ikiwa ni kutoka Full Respect Family na The King himself.
时候
Tukutane katika 135. Bye bye.
挣扎着寻找方向，渐渐触摸到世间冷暖，也不寻常，也不慌张。我想做人一定要坚强，我想人间盛开着善良，我想所有的你都快乐，我想和你微笑面对忧伤。生命旅程就是战场，别再逃避，